Shoga yangu unaniumiza.
Tulia bwana. Nywele zenyewe nakusuka bure.
Wewe mpaka kichwa kinataka kupata wazimu.
Nakusuka bure bwana, ushawahi kunipa hela? Ushawahi kunipa hela unanisumbua?
Kwa hiyo kama kinasukua bure basi nsuke ushoga kazi mshahara ulipo.
Nitakuacha. Nitakuacha bwana, mtulia huko. Ndio.
Hivi wewe humu ndani mnaishi
Tunaishi vipi vipi shoga yangu?
kibao?
Kwa hiyo dada,
Tunaishi. Jamani.
Jamani,
Vipi Chacha?
sasa mbona kwani mbona mmeshangaa sana?
tunamwagiana maji, una matatizo gani?
Hiyo mikono umenawa na sabuni?
Ndio dada, nimenawa na sabuni.
Ndio nini sasa kujifuta kwenye nguo lakini Chacha, eh? Hamna huko vitenge, mataulo, eh? Chooni umepasafisha?
Ndio nimepasafisha.
Maana wewe akili zako.
Dada, mimi nataka niende kucheza mpira. Si nikwambia kwamba nataka kucheza mpira? Alafu mimi nakutakaga wewe.
Koma we, mtake nani?
Dada, lakini umeona mbona nanisimanga?
Acha kusumbua wateja wangu.
Hebu ondoka, una lolote hapo ulipo kula kulala, afu nitake mimi.
Nenda. Nenda unapoenda.
Una wazimu nini?
Nenda unapoenda.
Hebu nisuke niondoke, maana nyumba yako ishaanza kunichosha.
Wewe
Mwanajeshi amekuja.
hakuna kuheshimu. Labda ukatoe vitu vyako kule.
Vitu gani? Dada, mimi ndio namheshimu sana huyu mtoto, afu anataka kunivunjia heshima mbele yako. Mimi nikatoa vitu gani sasa ambavyo mimi anataka kuniambia huyu?
Tulia, tulia. Unasemaje anti?
Unashangaa nini? Wakati umekuja kule juu. Nenda kasafishe choo kile.
Ay. Dada Kisu namuona Asma dada. Dada Kisu namuona Asma. Mimi kwani Asma amekunya juu ya choo mimi Asma? Mbona kama nataka kunizalisha mbele ya mchumba wangu?
Kwani ulivyotoka huko kuangalia nyuma?
Nimeangalia lakini sikuangalia nyuma. Mimi nilivyoamka tu nilitembea mbele.
Kwa maana hata kujitawaza hujajitawaza basi. Ila Chacha. Una nini lakini wewe? Hapa mjini mpuuzi wewe. Mwangalie kwanza. Mtu mdogo kama anakuja kukuumbua kabisa hujasafisha choo. Mgeni akija akaingia chooni.
Dada, lakini nitajitahidi.
Utajitahidi nini kila siku nakufundisha jambo hilo hilo moja na rudia rudia?
Tatizo sikuangalia nyuma.
Huyu kashazoea kwao kujifuta na majani.
Ndio, mimi namrudisha huyu. Huyu.
Alafu eti ndio ananitaka mimi.
Ana siku mbili tu hapa namrudisha.
Jamani, mbona sasa kama mnanisimanga?
Na kurudisha nyumbani wewe, ushanichosha tayari.
Peleke kwao babu. Mji umejaa huu.
Jamani, mnanidhalilisha.
Mtu uelewi, uelewi, uelewi.
Asma, na wewe kwa nini mimi una mbele za watu umekuja kuniaibisha? Si ungesubiria uniite chemba chemba tu tuyazungumze.
Chemba chemba wapi?
Hapana.
Hebu nenda, mji wenyewe ushajaa, utarudi kwenu.
Mimi mambo mengine
Aya, toka kasafishe choo kule.
nimesema siendi. Siendi Asma, siendi.
Chacha nitakuzabua. Unajua mimi dadako, nitakuzabua kofi mpuzi. Nenda haraka. Nenda wewe. Nenda kusafisha choo huko.
Twende.
Kila mbona mnanitia aibu?
Nenda kasafishe choo wewe,
Nenda kusafisha choo
Nenda babu wewe,
twende.
bwana huko.
Dada, mnanitia aibu.
uchafu.
Mimi kwani nikasafishe choo?
Nenda kasafishe choo.
Ili nini
Chacha, unataka niinuke
Wewe hebu
kikonzi?
hapa eh?
nenda huko.
Nipige uone.
Unataka niinuke?
Twende.
Unataka sasa kusafisha choo huko.
Bwana, bwana, umetaka mwenyewe. Nenda kasafishe choo huko.
Ilo! Lione.
Chafu.
Lichafu kama nini?
Ndio maana nitakuwa sinyi tena.
Toka hapa.
Nje.
Mwenzangu unaekaeka wewe.
Yaani sio ya kitoto hii ekaeka shoga yangu.
Rudishe kwao.
Ananichosha huyu mtu.
Mi kuishi na watu kama hivi hata siwezi. Maana moyo wangu wenyewe mdogo mimi.
Nafikiri napenda basi wamenilazimisha tu, kaa naye mdogo wako umfundishe mambo ya mjini, sio nataka mpeke gereji gereji sijui.
Gereji?
Gereji enda tu kuharibu magari ya watu.
Taira kama hili likaende gereji. Taira mzimu huyu. Na eneo una kazi? Hapana.
Dada, mimi nimekosa cha kusafishia.
Kwa hiyo
Nimesafisha tu na mikono afu nikasukuma na mwiko nikasafisha na taulo lako pia. Ule mwiko wa mboga.
Mungu wangu. Unaishije wewe?
Chacha.
Mama, mama. Hivi ni mzima wewe?
Lakini mbona mpaka
Nyie. Hivyo kaka una akili wewe?
nimechoka.
Ndio ninazo.
Yaani hayo kweli. Wazimu wako Milembe, machizi tunao mtaani kutunahangaika nao. Wewe sasa ndo namba moja, chizi mmoja wewe.
Dada, lakini umemsikia huyu?
Wewe ni akili zako timamu kabisa zimekutuma uende ukachukue taulo langu na mwiko yangu.
Nyie huyu.
Ananiona mimi ni mtu wa ajabu.
Yaani umechukua taulo langu mimi na mwiko wangu wa kupikia jikoni. Hivyo una akili wewe? Unataka kupigwa wewe.
Yaani huyu ni taila huyu.
Unataka kupigwa wewe, unataka kupigwa.
Tena hata nikusaidie na mbao hata moja.
Unataka kupigwa.
Yaani huyu ni chizi huyu.
Unataka wewe.
Asma umenipoza.
Maji ya leo.
Jamani Manka, tulia kwanza.
Habari yako?
Nzuri na sisombe.
Bana, hebu achana na mambo bana. Niambie.
Jamani Manka, imekuwa kama bahati kukuona unajua.
Bahati hiyo sasa ingekuwa mapema umekuja umenisaidia kuchota maji. Mimi nishainamisha mgongo wangu hapa, kile chote kinaniuma. Ndio nakuja sasa hivi namaliza ndoo ya mwisho hii.
Pole.
Shapoa.
Manka.
Niambie.
Hivi kwani nikikwambia kitu changu kwani utanisikiliza?
Kwani hapa nimeziba masikio au sina masikio? Masikio si haya hapa. Niambie haya hapa. Kaniambie.
Manka, I can do love me.
Ah?
Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili nakwambia ni unaweza kunipenda.
Ndo maana yake kwa Kiingereza umesemaje?
You can do love me. Amenifundisha Uncle Asma.
Asma kale katoto kadogo nikakufundisha Kiingereza.
Sasa mimi nitajulia wapi?
Haya, kukupenda. Mwenzako una hela au unasema tu kukupenda? Una hela?
Wewe nipende tu bwana Manka. Kwani lazima kuwa na hela? Nishakwambia kwamba mimi sasa hivi nitakuwa na hela muda si mrefu. Kwanza dada kashanigaia mtaji wa kuishia hapa mjini.
Hela za kiru. Kwa hiyo unategemea dada yako ndo amekugea mtaji tena. Yaani unategemea hela za dada yako tena jamani.
Sasa Manka unafikiri mimi kuna mtu mwingine anamtegemea hapa mjini? Dada yangu ana hela. Anafanya kazi na nini? Huko anaita wapi huko TCRA? TANESCO for moto hiyo nyingine itaendelea hapo mbele.
Bwana mimi unanivuruga bwana. Kwa hiyo ngoja kwanza.
Kama 350,000.
Wewe kwa mtu utanipa shilingi ngapi?
Nafungua mtaji wa nyanya.
Bwana mimi utanipa shilingi ngapi bwana? Hii nikupenda, unajua mimi na afu ujue mzuri wewe basi tu. Yaani wewe ni mzuri, mtanashati mwenye niambie basi utanipa shilingi.
Nisikilize Manka. Yaani mimi kama ukinikubalia tu kuwa na mimi mtaji wote ukija mimi nitakupa wewe. Utanunulia tu mandazi matano.
Mtaji wote ukija. Kwa hiyo ngoja kwanza, kwanza niambie kwanza. Hiyo hela unayo?
Manka. Dada tu amesema kwamba mwisho wa mwezi huu, mwezi ujao au hata mwezi wa 12 akipata tu basi ananipa.
Kumbe wewe ni boya eh? Uliangalia. Yaani kumbe hela hata huna, unategemea simu mwisho mwezi huu. Ha!
Manka jamani, mimi nimekuwa boya.
Embu bwana, yaani upo. Yaani wewe ni mshenzi wewe.
Kumbe upo huku yako eh? Nilikuwa nakutafuta sana wewe.
Asma, mbona kama unaniwinda sana? Unanitafuta nini?
Naomba ukatoe mavi yako kule.
Mavi gani?
Mavi.
Pia amekuja juu. Toka ukatoe mavi yako kule.
Kumbe sikusafisha kule. Ah, tatizo niliondoka bila kuangalia nyuma. Basi nenda yako, mimi nakuja kusafisha muda si mrefu. Kwa hiyo tunafanyaje?
We koma wewe mshenzi wewe, mwangalie. Mtu wenyewe hela huna, uzuri huna. Bado tena unakunya hata usafishi. Kama mbona mchafu we kaka? Tena nilikuwa nasema hapa si watoto wameanza kunya kunya, kumbe ni wewe. Ah, yaani hivi hata umejisafi. Hata umenawa kweli wewe, yaani unaondoka hata usafishe hata choo. Unatia aibu mkaka gani wewe? Huna hata chochote lakini bado tena hata yaani wewe hata hujistiri uchafu. Ah. Embu bwana, embu wewe.
Umenizalilisha tena.
Nakusaidia kukusafisha. Ah, unaondoka hata yaani hata ujisafishi, mwangalie.
Twende, twende.
Manka.
Twende. Tena ukasafishe choo kule.
Manka umenifanyia nini mimi?
Twende. Nataka mwenyewe. Twende.